Tukio la penalty unapo commit an offense, sio kwenye eneo la penalty area, lazima itakuwa penalty. Watu wengi wanajaribu kuangalia there are some errors ambazo zinakuwepo. Errors sio lazima ifanyike kitu kwa kitendo. Error inaweza kuwa hata ni kusema ni baada ya kusema A unasema B. To me niliona error ni kwamba mwamuzi sidhani kama alikuwa sahihi kusema kwamba kosa ilikuwa ni kushika. Lakini kosa lilikuwa ni tofauti kwa sababu kwa tukio la penalty niliona Ali yule Mtoni Sons kashika, amemshika kwapa, ameenda kwenye kwapa.
So.
Amemdisturb ule Fiston kwenda, alikuwa anataka kupiga tic tac. Kwa hiyo akawa amemdisturb. Na matukio ya penalty kama vile sio lazima utoke damu. Unaelewa? Kidogo tu mwamuzi anaweza anafunika, inakuwa ni penalty. Mimi huwa sio muumini pia kusema kwamba hii ni laini sana, sema hii ni soft na nini. Of course yapo, kila mtu atasema kwamba sio lazima foul imtoe mtu damu. To me hilo ndio naweza nikalizungumzia.
Kwa ilikuwa penalty, haikuwa penalty?
So to me nasema it
Jemedari.
Ilikuwa
was penalty.
Kwenye
penalty, ilikuwa penalty.
Yeah, to
penalty hapo
Kwako
me it was penalty.
hapo.
wewe unasema ilikuwa penalty.
Yeah, it was penalty.
Ilikuwa penalty halali.
Yeah.
Jemedari?
Jemedari, ilikuwa penalty, sio penalty? Na tusing'ate maneno hapa, twende hatua kwa utuo.
Kwangu mimi haikuwa penalty kwa sababu mwamuzi alijaribu kuonyesha watu kwamba kosa lililopelekea penalty ni mchezaji wa Ruvu Shooting kuwa ameshika mpira, kitu ambacho hakikutokea. Ukiangalia kwa marejeo yoyote yale unaona aliyeshika mpira ni Fiston Mayele, na mwamuzi alihadaiwa na Fiston Mayele. Unajua Mayele, ukiangalia hata picha marejeo ya televisheni, Mayele wakati ule mpira unachezwa umewafikia sasa, kwa sababu mwanzo kulikuwa na hizo vurugu za kuzuiana. Of course ni football, hauwezi wewe upigiwe mpira hapa ndani afu unataka kucontrol huko kwenye eneo la hatari, utegemee beki atakuwa anakuangalia, atakuja nyuma yako, atakuja kujaribu kukufanya usiwe na amani, usiwe comfortable kucontrol mpira na kufunga. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida, kulikuwa na nguvu, wala hakukuwa na excessive force ya kusema mwamuzi anaweza akatoa penalty. Lakini sasa wakati mpira unaenda kuwagusa, unajua ukiangalia Mayele anaanguka, alafu wakati anaanguka uso wake hauangalii mpira, lakini yeye ndo anakuwa wa mwanzo kuamka na kumuonyesha mwamuzi ishara ya mkono kwamba huyu jamaa akagusa mpira kwa mkono. Anaona wakati gani? Wakati anaanguka na huku mkono wake huko huku, yeye anaangalia huku, maana yake ni kwamba kaugusa mpira yeye kwa mkono, alafu anajaribu kumwadaa mwamuzi. Mwamuzi anaingia kwenye mtego, ana rule kwamba hii ni penalty. Kwa hiyo ame rule hata kama alikuwa karibu na yeye hakuwa na hakika kati ya mikono ile miwili nani aliyegusa. Sisi tunafaidika kwa picha za marejeo ya televisheni.
Marejeo
Kwa mwamuzi, kwa hali ilivyokuwa na watu wanashikana shikana, unaweza ukadhani kwamba aliyeshika ni Ali Mtoni, lakini kwangu baada ya marejeo naamini aliyeshika alikuwa Fiston Mayele, so to me haikuwa penalty.
Kwa hiyo sio penalty. Oscar mzee wa Kaliua naye
Haikupaswa kabisa kuwa penalty.
kabisa kabisa.
Yaani sijui hata mwamuzi alifikiria nini kuweza kuwa award Young Africans penalty kwenye mazingira yale, kama ambavyo Jemedari amezungumza. Unajua hata ukirudia zile picha za television na wewe na kuchukua karibu dakika 3, 4, 5 kuweza kuona kwamba ule mpira aliyeshika ni Mayele. Yaani Mayele anashika mpira, penalty wanapewa Yanga. Na bahati mbaya hata hicho alichokuwa akisema maestro kwamba kama issue ingekuwa ni Alisonso kumfanyia madhambi Mayele, mwamuzi kaashiria kwamba huyu mtu kashika mpira. Kwa hiyo kama amehukumu kwa kushika mpira, haya ndio maajabu mengine sasa, kwamba anashika Mayele, penalty wanapewa Yanga. Hata kwa mtu anayetazama kwa marejeo, utatazama karibu mara 10 kujiridhisha. Sasa kama mwamuzi hauna uhakika, unawezaje kufanya maamuzi magumu hayo ambayo yanaigharimu timu? So to me haikutakiwa kabisa kuwa penalty. Young Africans wamenufaika na maamuzi.
Lakini na Tunu pamoja na Oscar, inawezekana na kuto kutumia VAR na sisi pengine inatuathiri sana, kwa sababu ingekuwa
Yes.
Ikija hiyo si ndio itakuwa mtihani.
VAR wangeenda kucheki kwanza, tungeangalia tucheki penalty eh?
Lakini Maulid,
VAR ikija basi itakuwa mtihani.
unawezaje kutoa penalty ambayo hauna uhakika nayo? Unajua unaotoa penalty ya moja kwa moja ni ana uhakika.
Na Oscar,
Akienda kwenye VAR anatazama anasema no, no, no.
Na Oscar hilo ambalo nalisema.
Huyu kaweka moja kwa moja na anaashiria mtu kashika.